Ushindi mzuri, ni dakika 90 nzuri kwetu sisi mashabiki wa Young Africans, si kwa sababu tumeshinda goli nyingi, ni kwa sababu wachezaji wetu ambao walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara, strikers wetu ambao walikuwa na muda mrefu hawajafunga, leo wamepewa nafasi, wameweza kuperform. Kwa hiyo sisi hiyo tunaichukulia kwa upande chanya zaidi kuliko kuangalia idadi ya magoli ambayo tumeshinda. Clement ndo tunamwandaa sasa hivi kwenye safu yetu ya ushambuliaji, anaendelea kuonyesha akipewa dakika anaweza kufunga zaidi. Yussuph Athumani goli zake mbili za leo zina thamani kubwa sana kwa mshambuliaji. Ukiwa haufungi muda mrefu, ukija ukafunga, kuna namna ambavyo unajisikia na unahisi umejenga kujiamini zaidi. Kwa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa magoli ambayo tumepata, lakini kubwa ni performance ya wachezaji wetu, na hapa sijamgusia pia David Bryson. Funga moja goli zuri sana. Kwa hiyo inajenga confidence kwa wachezaji. Next game wanatamani kupewa. Kwa hiyo anakwenda kuongeza juhudi kwenye uwanja wa mazoezi, kumshawishi mwalimu kwamba ukinipa nafasi naweza kuperform zaidi. Kwa Kurugenzi, nitoe heshima kwao, wameonyesha kile ambacho wako nacho, wamejitahidi kupambana. Kila mtu Tanzania alikuwa anajua madaraja ni tofauti, quality ni tofauti, wanakuja kucheza kwenye pitch tofauti na ambavyo walikuwa wanacheza, lakini tufahamu pia wamecheza majira ambayo pengine wachezaji wote wa Kurugenzi hawajawahi kucheza mechi majira haya ya usiku. Kwa hiyo kuna factor nyingi ambazo ulitegemea wawe na mechi ngumu. Kwa hiyo nitoe credit kwao, wamepambana. Nilipenda namna ambavyo walikuwa na confidence yao kwenye aina yao ya mchezo, walikuwa wanaendelea kubuild mashambulizi yao nyuma. Unaona wana kujiamini, wanafuata kile ambacho mwalimu ameelekeza, hata kama hakijaleta matokeo chanya, lakini walikuwa wana stick na plani yao. Kwa hiyo tumie pia fursa hii kuwatakia kila la heri Kurugenzi kwenye mashindano wanayokwenda kucheza. Naamini kwa uzoefu waliopata leo, exposure walioipata hapa itaweza kuwajenga zaidi huko na watafanya vizuri, na inshallah pengine miaka michache baadaye huko tutakutana nao ligi kuu.
Bingwa mtetezi wa kombe hili la FA.
Yeah.
Unaweza ukazungumzia nini kwamba ndio mmejipanga kuja tayari na kumaliza mziki huu ama michuano hii kwa ajili ya kupata tena ubingwa?
Sisi malengo yetu toka mwanzoni mwa msimu tuliweka wazi kabisa, tunataka kutetea mataji yetu ambayo tuliyatoa msimu uliopita. Tayari tumeshachukua taji la ngao, lipo kabatini. Kwenye ligi tunaongoza baada ya mzunguko wa kwanza, na FA tumeanza leo na alhamdulillah tumeanza kwa kushinda. Kwa hiyo hii FA hii ni mechi chache, 7 8 kama sikosei, lakini ni mechi ngumu kwa sababu ni knockout, ni mechi za mtoano. Mechi za mtoano nature yake unaweza siku tu haujaamka vizuri, mtu akawa ameamka vizuri bila kujalisha ubora ambao uko nao kwa muda mrefu, dakika 90 zile zikafanya maamuzi ya wewe kutolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo hizi mechi ni za tahadhari zaidi kuliko kwenye ligi. Ligi ni marathon. Kama tulipoteza na EF, tupata nafasi ya michezo mingine mbele mitatu, tumeweza kusahisha makosa yetu. Lakini kama ungepoteza leo, maana yake room ya wewe kujisahisha haipo, ulikuwa umeshatoka. Kwa hiyo malengo yetu ni kuchukua mataji ambayo tulitoa msimu uliopita, na leo tumeanza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kukazia hapa hapa ambako tumeanzia leo.
Msemaji, mbona kama imekuwa tofauti kidogo na michezo mingine, kwa sababu tunafahamu mwisho wa mchezo kunakuwa kuna shamra shamra nyingi, lakini pia mashabiki wakiwa wanafurahia. Kwa namna ambavyo unazungumza ni kama vile haujafurahi.
Hapana, mimi nimefurahi sana na nimekueleza kwa nini nimefurahi, performance ya wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi. Tumefurahi, tumeweza kuvuka hatua hii, tumekwenda hatua ya mbele. Sasa labda wewe, naitwa nani huyu?
Latifa.
Latifa, unajua kipimo changu cha furaha, nilikuwa nimefurahi.
Ama
Haya tutazungumza baadaye.
Ally Kamwe, raundi hii ya kombe la FA kwa timu nyingi za ligi kuu zimepata ushindi mkubwa sana.
mtazungumza private.
Kuna 6, kuna 8, kuna 9-9 hapo 8-8. Jana mtani wenu kashindana na nyinyi leo 8, Azam alipiga 9, EF alipiga 9, sio KMC 6. Nini mtazamo wako kwa timu za ligi kuu kuanzia raundi kama hii? Kwa sababu tukiona mvua ikipata ushindi mkubwa sana ikionekana kama wana outshine mpinzani kuliko kawaida.
Sasa hapo unajua kuna Ally Kamwe afisa habari, alafu kuna Ally Kamwe mdau tu wa mchezo wa mpira wa miguu. Shida nitakayoipata baada ya maoni ni watu kutofautisha sasa huyu Ally Kamwe afisa habari wa Yanga na Ally Kamwe mdau tu wa mpira anayetoa maoni yake. Nitakuwa wazi kwamba hii michuano ni mizuri sana kwa sababu kwanza inaongeza namba ya michezo kwenye msimu, lakini ni michuano ambayo inajenga experience na inatoa exposure kwa timu za madaraja ya chini. Kwa mfano Kurugenzi hawa nowhere on the earth wangeweza kukutana na Yanga kwenye michuano kama sio michuano ya FA. Usingeona popote kama wangeweza kukutana.
Kwa hiyo ni michuano mizuri na hata wakati fulani ilikuwa ifanyiki, tuwapongeze Azam, walikuja waka invest na michuano imerudi. Kwenye hii hatua mimi kuna vitu viwili ninaweza nikaweka maoni yangu. La kwanza, kama itawapendeza wenye mashindano kwa ajili ya kutengeneza sasa wanasema ladha ya michuano mwenyewe, zile excitement za tournament. Hizi hatua ambazo timu za ligi kuu zinakwenda kushindana na timu za madaraja ya chini, ile favor ya timu za ligi kuu kucheza kwenye uwanja wa nyumbani, kwa opinion yangu nafikiri ingetolewa, kwa sababu inakuwa nzuri zaidi kama Young Africans leo hii ingekuwa Simiyu kwa mara ya kwanza, Kurugenzi kwenye uwanja wao, au wangetafuta uwanja wa mkoa wangeenda kucheza pale kwenye fans wao, watu wangeenda kuenjoy zaidi. Ingekuwa nzuri zaidi wale waliocheza na Azam wanaitwaje wale Malimao, sio wanatoka Katavi, sijui wapi wanatoka huko, ingekuwa nzuri zaidi angeenda kule.
Malimao.
Kwa hiyo at least ile favor ya kwamba hizi timu lazima zicheze nyumbani ni kama inatengeneza mazingira kwamba ya wakufukuza kwamba toka. Yaani ukiambiwa saa hizi unacheza na Simba na Yanga Benjamin Mkapa na wewe ni daraja la tatu, ni kama unaambiwa sasa njoo kamisha ratiba uende nyumbani. Hakuna ile room ya zile excitement, unajua at least inaweza katokea kwenye football, lakini tusitengeneze percentage ya 90 kwa 10. Tutengeneze percentage ya 60 kwa 40, 50 kwa 50. Unaelewa? At least ile draw ingekuwa wazi kwamba bwana sasa hapa tunachanganya Yanga anakwenda Mpanda, Simba sio anakwenda wapi.
Tungefurahi kuona hivyo zaidi.
Kuna mimi sio sasa nimekwambia usiseme mngefurahi ukaihusisha Yanga.
Kama mdau
Yaani nyinyi wadau wa soka.
Ni maoni yangu mimi, yes, kwamba draw ile pia ingewekwa wazi, na kama inashindikana basi hatua hii kidogo basi tungeacha hizi timu nyingine ziendelee kuperform, alafu timu za ligi kuu zije kujoin kwenye hatua inayofuata.
Yes.
Inategemea pia na wapangaji wa ratiba, idadi ya michezo, ratiba ya msimu ina factor nyingi ndani yake. Lakini hata kama tungeanzia hapa, hii favor ya timu za ligi kuu kucheza nyumbani inapunguza msisimuko wa michuano. Tutafika raundi hapa mbili kuelekea mwisho, tutajikuta ni timu za ligi kuu tena zimebakia huko. Tutakuwa hatuna timu labda ya nini, unaelewa? Kwa hiyo tujitahidi kupunguza hilo kama itawezekana kufanyiwa kazi. La pili ni opinion yangu pia. Kigezo cha kutafuta mfungaji bora wa hii michuano, kwa opinion yangu pengine kingevutwa zaidi kwenye hatua za mbele, kwa sababu kama unafuatilia vizuri, mimi wachezaji wengi ni marafiki zangu, wengi wengi, wachezaji wengi wa KMC, wachezaji wa EF, wa Namungo, wa wapi, wengi ukizungumza nao target yao ya kuwa top scorer kwenye michuano hii huwa wana target kwenye hatua hizi hapa. Yaani ukicheza mechi na timu ya daraja la tatu, daraja la nne, wewe ndio una target ya kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo ni maoni yangu, yes, nafikiri kama tungevuta kidogo, unaona kama CAF wanavyofanya hizi preliminary round, zile hatua mbili za kwanza magoli yale huwa hayahesabiwi, akiamini kwenye group stage competition inakuwa kubwa, alafu mnaweza mkampa top scorer ambaye kweli ameperform kwa kufunga timu na deserve mtu kuitwa mshambuliaji bora au mfungaji bora.
Kwa haileti ile ushindani.
Kwa hiyo kwenye hizi hatua pia, kwa opinion yangu, kwa wakati mwingine kama maoni yangu yatakuwa na maana, basi ningetamani kuona hawa top scorers tunaanza kuwapata kwenye hatua fulani hivi ambayo kweli kuna competition. Sio mtu anakuja kucheza mechi moja anafunga goli 7. Kama unakumbuka kuna msimu, hata msimu wa Sopo, msimu uliopita nyuma, kuna mshambuliaji alifunga goli, hata sio kama hata nyinyi mnamjua, alikuwa top, hata Sopo msimu uliopita nyuma kuna mtu alicheza timu gani alifunga goli zake nyingi mpaka leo hii alifika kule kwao anakumbusha watu, mimi ndo mfungaji bora wa mashindano ya Azam. People hawakumbuki kwa sababu hakuwa kwenye zile big round against big team kuweza kuperform. Yeye anasema mimi ni mfungaji bora michuano ya Azam. Ulifunga wapi? Mechi nyingine haikuonyeshwa, unajua zile. Kwa hiyo at least tungeanza kucount kwenye ile hatua kubwa zaidi kwamba top scorer bwana wa Azam Sports Federation anaanzia labda round hii, round ambayo tunapiga hesabu amebakia wamba kweli kweli. Then tunaanza kucount, wewe funga. Kifunga goli 4 au kifunga goli 5, goli 6 hapo, na yes, huyu kweli ni mshambuliaji bora. Kwa bwana Rama, kwa swali lako nafikiri hayo ni maoni yangu nimeyatoa. Kama yatapendeza kufanyiwa kazi, lakini sio msimamo wa Yanga, tuelewane, sio msimamo wa Yanga.
yamepokelewa.
Hao ni maneno tu ya Ally Kamwe nimeyatoa.
Hayo ni maoni ya mdau wa soka Ally Kamwe.
Ikionekana hayana maana, nihesabiwe tu kama wanavyohesabiwa wapuuzi wengine, apuuzwe, maisha yaendelee, sisi tuna enjoy. Yes.
Kiandamizi.
Lakini semaji, tuambie kuhusiana na jezi. Leo Young Africans imebadilisha jezi, umevaa jezi za kijani. Lakini tulizoea kuona kwamba hata wewe pia umekuwa ukiziita jezi nyeusi ndio jezi zenye bahati kwa Young Africans. Tunashuhudia kwenye kurasa yako ya Instagram pale. Leo zimevaliwa jezi za kijani lakini ushindi umepatikana tena wa magoli 8.
Nimeamini wanaosemaga watu wembamba wana roho mbaya. Yaani kurugenzi tuvae jezi nyeusi kweli Latifa? Kweli kabisa, yaani tu tumfunge Club Africain na jezi nyeusi. Tuvae kurugenzi. Mbona hata huruma wewe mama?
Huyu ndio ukimwachia mtoto atakuwa anamfinya huyu. Umezaa mtoto wako unamfinya na mbaya huyu.
Yaani kwamba viwango havilandani.
Sasa nataka mpaka hiyo inahitaji uchambuzi hilo. Timu inayocheza michuano ya shirikisho against timu ya daraja la pili, mechi inapigwa Benjamin Mkapa saa 1 usiku. Nimekupa factor za kimpira, yani saa 1 usiku mkifanya interview na kurugenzi, sidhani kama kuna player hata mmoja ambaye amewahi kucheza mechi ya mpira ambayo kwenye maisha yake saa 1 mpaka saa 3. Sasa hiyo vitu hivyo kwenye mpira sasa vina maana. Ndio maana wenzetu ukisikia mtu anakwenda kucheza mechi saa 1, anatakiwa train kwenye ule muda wa mechi, afanye mazoezi au afanye train muda kidogo, azoee mazingira ya usiku. Kwa hiyo anacheza anasinzia pale, huwezi kujua, pengine saa 2 huko Simiyu mtu kashalala. Ni mpira, yani usishtuke, pengine saa 2 mtu kashalala, wewe unamleta kwenye dakika 90, alafu unaenda kwenye pitch ya Benjamin Mkapa ambayo mtu akifika tu hapa kabla hata ya mechi kuanza, yeye anaanza kushangaa kwamba bwana, hapa alikujaga Al Ahly hapa.
Anaota moto.
Hapa alikujaga Mazembe hapa, hapa ashakujaga Brazil. Kwa hiyo inamchukua dakika 15 ndo anaingia mchezoni. Kama unaona leo kurugenzi, magoli ambayo tumewafunga haraka haraka ni muda ambao wao hawajaingia kabisa mchezoni. Yaani ndo kwanza kama unakumbuka baada ya goli la 3 tu la 4 wakaitana kwanza kikao. Wanakumbushana, hey jamani, tupo kwenye mechi. Sababu walikuwa kama mtu yule anashangaa tuko Benjamin Mkapa jamani, kumbe ndo pitch ndo hii. Na hata kipa kwa magoli alikuwa anafungwa anaona yes bana, mimi nipigwe moja hapa. Nipate kidogo kuonekana. Unaona?
Na amezungumza, amesema kwamba mmoja wa watu ambao walikuwa wanahofia sana ni Aziz Ki.
Na Azizi amekuwa muungwana. Wallahi Azizi na Morrison kama mmefuatilia. Kipa wa kurugenzi ni kipa mzuri, ana room ya kukua, lakini uliona mtu akilenga on target ni rahisi kupata goli. Sasa ni ile excitement aliyokuwa nayo. Sasa Azizi kama unafahamu strength yake ya kupiga, leo ali attempt shoot moja tu na ilipiga kutokea, alikuwa anatafuta goli la mashindano, akatafutia mbali. Lakini kwenye zile 18 pale mita 20 hakuattempt hata moja. Alikuwa anapiga tu pass. Na hata Morrison ukimchunguza, walikuwa tu wanapiga pass hawa vijana waweze kupata magoli. Kwa hiyo kama Azizi angeamua leo bwana sasa na waitu kuwafunga kurugenzi, leo ingi mashindano angeweza kufungwa hapa hapa. Goli 100 hapa, goli 200.
Ali, imagine Mayele angekuwepo leo. Labda kingekuwa na
Hapana, Mayele anapumzika na kazi. Tarehe 25 Disemba, Christmas. Tuna jambo kubwa sana.
Wazee wa 9 Disemba.
mwezi wa
Tarehe 25 Disemba mwezi huu tuna mechi hapa na Polisi, tuna mechi na Coast. Lakini msisahau tarehe 25 Disemba Christmas, tukishakula pilau.
Chamazi.
Na siku hiyo si pilau tutakula nyumbani.
Nakulia
Tutachia kwenye hotpot. Tutakuwa na sahani zetu, tutaenda kula pale pale Chamazi. Labda walete hapa. Ngumu umesema wewe kaka, umesema wewe kaka. Sisi tutoka nasemaje?
Wanasema wao wazee wa 9 9.
Tarehe 25 Disemba inshallah Mungu akijalia, tutatoka na mapoti yetu nyumbani mapema saa 7 tunagawana pale pilau tunashiba, alafu mbungi inaanza.
Azam kuna caretaker wa moto.
Na kama wao wanajiweza
2-2 kwenye mchezo uliopita. 2-2 zilimalizika hapa kwa Mkapa.
zile ambazo Fei alipiga mita 30. Tulikuwa tunataka tujue yule kipa huo bado tutajua. Yule kipa ukipiga mita 30 unaomba Mungu kamba. Sasa kweli sasa
Ali, mnajipangaje kwenda huko Azam baada ya kucheza mechi yenu ya Polisi, Coastal, vibarua vigumu hivyo, unakutana na Coastal ambaye mmepambana naye kule Arusha, mnakutana na Polisi, lakini pia mnaenda ugenini sasa kule Chamazini.
Hiyo mechi muda wake utafika. Leo nimekwambia tu kwamba Christmas tutailia pale.
Umetupa exclusive
Yaani wasifikiri kwamba tutakula nyumbani. Tutaamka, tutakwenda kula Chamazi. Lakini tunawasikiliza, wewe na mechi wakaleta hapa. Tunaona mechi fulani hapo walihamisha, wao si unajua wanaanza kuhamishaga mechi.
Kuna dalili hizo?
Kuna mechi hapo walihamisha hapo wakaleta hapa. Wao ndio wakahamisha wakaleta Benjamin Mkapa. Lakini sisi tunawasikiliza wao. Wakitaka twende pale complex, wakitaka tupeleke labda uwanja mwingine ule wa vumbi, sisi tarehe 25 Disemba inshallah tuna kazi nao.
Semaje?
Hata wapeleke mkoani.
Watachagua wao uwanja, lakini inshallah tuna kazi nao. Tena kazi kubwa, kazi ya kiume kweli kweli. Kwa sababu pale kwenye ushindani tumegundua yeye ndo mtu ambaye kidogo anatupa madhara. Kwa hiyo lazima tumshughulikie. Nani? Nani?
Penalti zile za
Unaona uliza swali unasema? Anauliza amuhofi zile penalti za Maruani ndo anauliza hapa hii. Uliza kwa sauti.
Semaje, mimi nataka kujua afya ya CEO Andrew Mtina anaendeleaje?
Anaumwa?
Wanaendeleaje tu hatujamuona hapa.
CEO amesafiri leo. Hii taarifa mjapata eh?
Hatujaipata.
Amfuatilii kwenye application ya Yanga, ndio shida hiyo.
Tuambie anaendeleaje CEO?
CEO amesafiri leo majira ya saa 11 ameelekea Misri. Huyu mbona anashtua shtua sana? Yaani umeulizia afya ya bosi wangu, mimi sijui kama anaumwa. Huyu anajua bosi wangu anaumwa. Wewe nani Latifa vipi leo? CEO amesafiri bana, amekwenda Egypt. Kesho kuna draw ya michuano ya shirikisho inapangwa. Kwa hiyo kama Yanga labda tuna mwakilishi pale. Sio tujue CEO mwenye uzoefu. CEO ambaye amekutana na mikuki mingi. Sio tu pressure kidogo unatema bungo. Huyu ni CEO ambaye kakaa Mazembe, ana uzoefu.
Watu wakisema na kifua cha kuvumilia. Unaelewa? Masio kimbia kimbia.
Kwani kuna masio gani hao ambao
Ah, sio lazima uvumilie bwana. Sio kidogo tu Usisimame kususa. Tulianza msimu pamoja, asikimbie mtu. Mtu wewe msimu unaanza anasema we are unstoppable, unakimbia. Unstoppable iende mpaka mwisho. Hamna mtu kukimbia. Na mimi niwaombe ndugu zangu. Akija pale ofisini sana mwezi mmoja, akirudi wafunge mlango. Hamna mtu kutoka. Kama tulivyoanza tumalize wote. Hamna mtu kukimbia.
Hilo nampa Ahmed.
Hilo jukumu nampa nani?
Ahmed Ally si ndugu yangu yupo. Akisha anakuwa na kufuli la Solex.
Kwamba wataanza kupukutika.
Sio akija tu yule anayetema bungo yule kwamba akasemwa kidogo kakimbia. Akiingia afunge mlango. Ambe sio, we are unstoppable mwanzo mwisho, haitoki mtu. Yaani tuko mbambane.
Ile Ahmed ataweza hilo jambo?
Anaweza Ahmed.
Unamwambia?
Anaweza. Kama hana hela kufuli nampelekea. Bonge la kufuli. Bwana, unstoppable iendelee. Sio unstoppable mechi 15 yayu. Hapana. Tuongo. Bwana, nashukuru sana.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.